Tumekwisha kupitia heri tatu kama tulivyosema, kuanzia ule mstari wa 3 sura hii ya 5 ambao ni heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alafu tukaenda mstari wa 4 ambao unasema heri wenye huzuni, maana watafarijiwa. Baada ya hapo tukaenda mstari wa 5 ambao unasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Na leo tutakwenda mstari unaofuatia ambao ni Mathayo 5 mstari wa 6. Mathayo 5 mstari wa 6. Naomba tusomee mstari wa 6.
Mathayo 5 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana apewe sifa. Kama kawaida katika masomo haya ambayo tumekuwa tunajifunza, tunaangalia maana ya neno moja moja ili tuweze kupata tafsiri sahihi ya mstari husika. Mstari wetu wa leo ni mstari wa 6 ambao unasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo tunaona kuna vitu kadha wa kadha. Kuna heri kama ambavyo mistari iliyotangulia ambayo tulisema heri. Mtu mwenye heri ni mtu aliyebarikiwa au amebarikiwa mtu yule. Tafsiri nyingine ya heri, ametengwa mtu yule. Tafsiri nyingine, ametofautishwa mtu yule ambaye mwenye heri. Tafsiri nyingine, amewekwa juu ya wengine, yani wengine wote wako chini. Na ndio maana wakimtazama wanatamani kuwa kama yeye. Tunasema mtu huyo ana heri. Sasa Yesu kwenye mstari wa 6 kama kawaida anasema ana heri mtu huyo. Mtu gani? Mwenye vitu viwili, mwenye njaa na mwenye kiu. Lakini sio tu njaa na kiu ya kawaida, ya haki. Kwa maana mtu huyo atashibishwa. Ana njaa na kiu ya haki, atashibishwa. Sasa kuna maswali ya kujiuliza. Njaa inayozungumziwa hapa ni ipi? Na kiu inayozungumziwa ni ipi? Na kwa nini Yesu atumie maneno ya njaa na kiu, asitumie maneno mengine? Kama vile ambavyo tumeona katika mistari ya nyuma, kuna maneno kama umaskini, heri walio maskini wa roho. Maana yake umaskini si kitu kizuri. Biblia haijawahi kuutukuza umaskini. Lakini pia Biblia haijawahi kuitukuza njaa wala kiu. Lakini hapa Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Na hata katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi, njaa sio kitu kizuri. Hakuna mtu ambaye anatamani awe na njaa, wala anatamani awe kwenye mazingira ya kiu. Hata tunapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, watu wanasubiria muda ufike. Ili tu kuondokana na njaa na kiu, kwa sababu sio kitu kizuri. Na hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo Biblia imesifia njaa au kiu zaidi ya haya maneno ya Yesu, heri wenye njaa na kiu ya haki. Sasa swali la kwanza, kwa nini ametumia maneno ya njaa na kiu? Asitumie neno lingine. Labda angeweza kusema heri wasiokuwa na hela, heri wasiokuwa na nyumba wala magari. Lakini ametumia njaa na kiu. Kwa nini? Hilo ndo swali kubwa la kujiuliza. Njaa na kiu. Tutakwenda kwenye haki, lakini tuanze kwa sekunde chache, fikiri kichwani kwako. Kwa nini ametumia njaa na kiu? Na hajasema njaa peke yake Wala hajasema kiu peke yake, ameviunganisha vyote viwili. Huwezi ukakutana na mtu mwenye njaa ukamwambia bwana, mimi nimetoka kula sasa hivi nimeshiba sana, naweza nikakuhamishia. Haihamishiki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mtu hanacho atatakiwa kudili nacho au kushughulika nacho yeye mwenyewe bila usaidizi wa mtu mwingine wa nje. Sababu ya tatu, njaa na kiu havihairishiki, huwezi kuviahirisha. Tunazungumzia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, ambayo Yesu alisema, heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Na hapa tunaangalia sababu kwa nini Yesu aliamua kutumia njaa na kiu vyote viwili kwa mara moja. Kwa sababu havihairishiki. Yaani mtu mwenye kiu anapokuja kwako kutaka maji sasa hivi saa 10 inaelekea na nusu, ukamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, kesho majira kama haya tutapata tu maji, hamna tatizo. Kwa hiyo tunaweza tukaahirisha tu ile kiu ukanywa kesho. Inawezekana. Ukimjibu hivyo hatazungumza tena na wewe, ataondoka aende eneo lingine ambalo anaweza kupata msaada. Kwa nini? Kwa sababu njaa na kiu huwezi kuihairisha. Na ndio maana mtu anaweza hata kuwa safarini. Ukiwa unasafiri na mabasi ya mikoani, kwa mfano unakwenda Arusha, mkifika Korogwe kila mtu anajua basi litasimama. Ikitokea basi limepitiliza kile kituo watu walichokizoea, utaanza kuona minong'ono ndani ya basi. Kwa sababu gani? Watu hawawezi kuahirisha njaa na kiu. Walitegemea wakifika Korogwe watakula. Sasa hawamuelewi dereva. Tena wengine wasio na uvumilivu wanaweza kusimama kabisa. Uliza dereva vipi? Ndo anatoa maelezo kwa kuna hoteli nyingine mpya mbele imejengwa. Watu ndo wanatulia. Kwa nini? Kwa sababu njaa na kiu hauwezi kuviahirisha. Ni vitu ambavyo vina uwezo, pointi ya 4, vina uwezo wa kucontrol au kuyaendesha maisha ya mwanadamu. Njaa na kiu kama vina uwezo wa kuyaendesha maisha ya mwanadamu, basi inawezekana vitu hivi vikawa ni vitu vya hatari sana kwenye maisha yake. Japokuwa kwa sababu mwanadamu anaishi navyo kila siku, anaweza kuviona ni vya kawaida, lakini kama vinaweza kuyaendesha maisha yake, maana yake vinao uwezo wa kubadilisha hatima ya mtu. Ukisoma stori ya Esau na Yakobo, Esau alirudi nyumbani kutoka kwenye kuwinda, akamkuta ndugu yake Yakobo amepika chakula kizuri. Akamwambia, kwa njaa nilokuwa nayo, naomba unipatie chakula nile. Ndugu yake Yakobo akamwambia, chakula sitakupa mpaka ukubali kuniuzia haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, itanifaa nini mimi haki yangu ya uzaliwa wa kwanza kwa njaa hii nilokuwa nayo? Maana yake njaa haiahirishiki, hawezi kuiahirisha. Ndio maana kwa wakati ule akipima kati ya njaa na uzaliwa wa kwanza, chakula ni cha muhimu kuliko uzaliwa wa kwanza.
Kaambia kama unataka uzaliwa wa kwanza chukua, wewe nipe chakula mimi nile. Na alikuwa ni mazungumzo kati ya wao wawili. Tunafahamu jinsi ambavyo ilivyoendelea huko mbele na nini kilitokea. Alidhani kama anaongea utani, lakini haki yake ilikuwa imekwenda na historia ya maisha yake yote ikabadilika. Na ndio maana Yesu alichagua kutumia mfano wa njaa na kiu, kwa sababu vinao uwezo wa kubadilisha hatima ya maisha ya mtu. Sasa njaa ni nini? Tutakwenda kuangalia njaa ni nini. Njaa ni hali ya kukosekana kwa chakula mwilini. Ni hali ya kukosekana kwa chakula mwilini. Kuna utofauti wa maneno mawili, kukosekana na kuhitaji. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Njaa sio hali ya kuhitaji chakula, ni hali ya kukosekana kwa chakula mwilini. Mtu anayehitaji chakula si lazima awe ana njaa, lakini mtu aliyekosa chakula mwilini ana njaa. Nitarudia, mtu anayehitaji chakula si lazima awe ana njaa, ila mtu ambaye hana chakula, ana chakula kinakosekana ndani ya mwili wake, huyo mtu ana njaa. Na tafsiri ya kiu ni hali ya kukosekana maji mwilini. Kama unaweza kupigia mstari neno kukosekana, kwa sababu ndo limebeba maana ya mstari huu, kukosekana. Unaweza ukaongeza pointi nyingine kwamba kukosekana ndiko kunakozaa uhitaji, au kwa maana nyingine uhitaji ni zao la kukosekana. Ili kuwe na uhitaji wa kitu chochote, lazima kitu hicho kwanza kianze kuwa kimekosekana. Kikiwa kimekosekana, moja kwa moja kinatengeneza uhitaji. Tunakwenda neno la tatu, haki. Haki ni nini? Haki ni hali ya kuwa sawa. Na ndio maana ikitokea magari mawili yamegongana barabarani, maafisa usalama barabarani wakija, wanataka kujua nani mwenye haki kwanza. Maana yake wanataka kujua nani alikuwa sawa. Aliyeko sawa ndiye atakayeweza kumuonyesha mwingine ambaye hayuko sawa. Kama hakuna aliyeko sawa, ni ngumu kuweza kujua yule ambaye hayuko sawa. Ndio maana ya haki, ni hali ya kuwa sawa. Neno la mwisho ni kushibishwa. Nimesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kushibishwa ni kujazwa pale kwenye uhitaji. Penye uhitaji pakipata kitu kinachoweza kupajaza, tunapata tafsiri ya neno kushibishwa. Tumeangalia tafsiri ya maneno yote, sasa tuangalie tafsiri general. Yesu alikuwa anataka kufikisha ujumbe gani? Kama haki ni kuwa sawa, njaa na kiu ya haki ni nini? Tumeangalia features au sifa za njaa na kiu kuwa havivumiliki, havihamishiki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Haki ni kuwa sawa. Mwenye njaa na kiu ya haki ni mtu yule ambaye hawezi kuvumilia kukaa katika hali ya kutokuwa sawa. Mwenye njaa na kiu ya haki ni mtu yule ambaye hawezi kuvumilia kuendelea kutokuwa sawa.
Hawezi kuvumilia. Ni kama vile ambavyo tumesema kwamba mtu anayekuja na kiu jioni ya leo, umwambie usiwe na wasiwasi, chukua 200 hii kapande daladala kalale nyumbani, alafu kesho jioni saa 10 uje nije nikupe maji. Hawezi kuvumilia. Na ikiwezekana hiyo hela ulompa ya daladala, yeye ndo ataenda kununua maji, alafu yuko radhi atembee kwa mguu kwenda nyumbani kwa sababu maji yameshapata. Kwa sababu gani? Hawezi kuvumilia. Kwa kiwango hicho na uzito huo, Yesu ndio alikuwa anataka tuone. Mwenye njaa na kiu ya haki ni mtu ambaye hawezi kuvumilia kukaa katika hali ya kutokuwa sawa. Hii inatupeleka katika tafsiri nyingine ya haki. Haki ni nani? Haki ni Mungu. Maandiko ni mengi, sitaweza kuyasema yote, lakini haki ni Mungu. Na ndio maana sifa ya kwanza ya kiti cha enzi kinaitwa kiti cha hukumu. Kwa nini ni kiti cha hukumu? Kwa sababu ni kiti kinachotoa haki. Yesu anasema, tazama ninakuja upesi nikiwa na ujira mkononi, ili kumlipa kila mmoja sawa sawa na nini? Na matendo yake. Tafsiri nyingine inasema sawa sawa na haki yake. Kwa hiyo haki ni Mungu. Kwa tafsiri hiyo sasa, mwenye njaa na kiu ya haki ni mtu yule ambaye hawezi kuvumilia kuendelea kukaa katika hali ya kutokuwa sawa na Mungu. Yaani hana hata muda ambao anaweza kusema ninaweza nikavumilia kukaa mbali na Mungu kwa kutokuwa naye sawa. Kwa tafsiri ya njaa na kiu, Biblia inasema wanadamu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mwanadamu kuna wakati katika maisha yake anajikuta amekosea au hayuko sawa na Mungu. Lakini kwa Yesu hilo sio tatizo. Na ndio maana anasema sasa, heri wenye njaa na kiu ya haki. Maana yake hao ni wale ambao hawawezi kuvumilia ile hali ya kutokuwa sawa na Mungu. Hali yao, ili tuweze kuielewa hao wanaowazungumzia, anawafananisha na kama mtu mwenye njaa na kiu. Sio mwenye njaa au kiu, ni mwenye njaa na kiu, vyote viwili. Yaani nikigundua kuna kitu kimetokea kwenye maisha yangu ambacho kimenifanya nisiwe sawa na Mungu, nikikigundua, maana yake sina muda wa kuendelea kuivumilia ile hali. Kama vile ambavyo mtu mwenye njaa na kiu anaanza kufanya matendo ya kutafuta jinsi ya kuiondoa njaa na kiu. Atakunywa hata maji ya kwenye mtaro ili tu aondoe. Maana yake kuna tendo, yani ile hali ikisha kuwepo ndani yake hawezi kuvumilia, kuna kitu atalazimika kukifanya. Ndiyo ambao hao Yesu anaowazungumzia kwamba watu hao wenye njaa na kiu ya haki, akigundua hayuko sawa na Mungu, atalazimika kufanya kitu, kwa Kiingereza wanasema as quick as possible, haraka iwezekanavyo, ili mradi tu aweze kufanya jambo litakalomfanya arudi kuwa sawa na Mungu. Kwa tafsiri hiyo, muulize jirani yako, umewahi kuwa na njaa na kiu ya haki? Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu tofauti tofauti, kwa sababu hatuishi peke yetu duniani, tunaishi na wanadamu. Na Yesu analitambua hilo. Akasema hivi, ingemfaa mtu ambaye atamkosesha mmoja wa wadogo hawa Afungiwe jiwe akatoswe baharini. Kwa hiyo Yesu anafahamu kuna mtu kama sio leo ni kesho atakukosesha. Lakini kukukosesha sio tatizo. Tatizo linakuja unaweza kuvumilia kiasi gani kukaa katika hiyo hali ya kutokuwa sawa na Mungu. Hicho ndio kipimo cha kiu na njaa yako. Unakutana na wapendwa baada ya wiki, unazungumzia mambo ambayo ya mama fulani alikukwaza wiki iliyopita. Inaonyesha kiwango cha njaa na kiu yako. Kiwango gani unaweza kuvumilia kukaa katika hali ya kutokuwa sawa na Mungu? Wakati Yesu anaenda kusulubiwa, Mungu ilibidi ageuze uso wake asimwangalie mwanaye akisulubiwa. Yesu alipogundua tu Mungu amegeuza uso wake, akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hawezi kuvumilia hata sekunde moja kutokuwa sawa na Mungu. Na hiyo ndiyo njaa na kiu ya haki aliyokuwa anaizungumzia. Lakini hakuishia hapo. Akasema watashibishwa. Tafsiri ya Kiingereza ya watashibishwa, kuna tafsiri inayosema they will be granted the desires of their heart. Yani watapewa matamanio ya moyo wao. Ili mradi tu Mungu alipouangalia moyo wako aliiona ile njaa na kiu. Haangalii tena kile kilichokukosesha, haangalii kile kilichokosa, haangalii nani aliyesababisha ukose. Na ndio maana kwenye Biblia hakuna mtu mwenye makosa mengi tena makubwa kama Mfalme Daudi. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema he is the person after my heart. Tafsiri yake sahihi ni ipi mama? Mtu wa moyo wangu, yani mtu ambaye yuko anautafuta moyo wangu. Maana yake ni kwamba ukimwangalia kwa namba ya makosa aliyotenda Daudi, huwezi kumuona kama yuko karibu na Mungu. Lakini Mungu alimjua Daudi kwa sifa moja, akikosea tu anarudi haraka sana kwa Mungu. Hawezi kuvumilia kuendelea kutokuwa sawa na Mungu. Kukosea kwake kwa juzi na jana hakumkatishi tamaa. Leo akikosea akate tamaa, haraka sana anarudi kuwa sawa na Mungu. Ndio maana kuna wakati mpaka Mungu alimwambia achague adondokee kwenye mikono ya adui au adondokee kwenye mikono ya Mungu. Akasema mimi nachagua kudondokea kwenye mikono yako, kwa sababu hawezi kuvumilia kutokuwa sawa na Mungu. Sema na mimi haki. Naomba unisomee kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 33.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kuna kitu ambacho Yesu ametufungua macho. Hapa inasema mstari wa 31, anasema msisumbuke. Tafsiri ya Kiingereza, do not trouble yourselves. Msisumbuke. Yaani hicho kisiwasumbue, hicho kisiwasumbue. Msisumbuke mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Maana yake hivyo vitu visiwasumbue. Wengi tumezoea tafsiri ya kwamba tusisumbuke namna ya kuvipata. Lakini primary meaning ya Yesu, maana ya kwanza ya Yesu sio msisumbuke namna ya kuvipata. Maana yake visiwasumbue kiasi kwamba mkajikuta hamko sawa na Mungu.
Kwa sababu ya vitu hivi. Maana yake ni kwamba msisumbuke. Maana yake visikamate mioyo yenu kiasi kwamba kwa kuvitafuta kwake viwasababishe muwe katika hali ya kutokuwa sawa na Mungu. Kwa sababu pia katika kuvitafuta vitu hivi, tule nini, tunywe nini, tuvae nini, vimepelekea asilimia kubwa sana ya watu kutokuwa sawa na Mungu. Haya yanaitwa ni mahitaji muhimu ya mwanadamu, kwa Kiingereza basic needs, mahitaji ya msingi kabisa. Sasa kama tafsiri nyingine Yesu anayotaka kuisema, kama mahitaji ya chini kabisa ndio yanayokufanya usiwe sawa na Mungu, je, hayo mengine ya juu? Utasikia mtu amemchoma kisu mwenzake na amemuua kwa sababu alikuwa anamdai shilingi 500. Yaani maana nyingine, yeye 500 na kuwa sawa na Mungu amechagua 500. Maana nyingine, tafsiri nyingine, amechagua 500 iwe sababu ya kumfanya yeye asiwe sawa na Mungu. Tafsiri nyingine ambayo Yesu alikuwa anataka kutupa, au the way of thinking, au mtizamo au mtiririko wa kimawazo, yani tuanze kupima vitu katika mlengo huo. Je, hiki ambacho ninataka nihangaike nacho, kinachotaka kunifanya nisiwe sawa na Mungu, kinastahili nafasi hiyo ya mahitaji ya chini kabisa ya mwanadamu? Tule nini? Tunywe nini? Tuvae nini? Yaani maana yake nyingine, Yesu akitaka kuona matatizo yetu, labda makosa yetu kama tumekosea, tusipatikane kwenye listi ya hii ambao ni ya matatizo ya chini kabisa. Yaani ni kama unaenda kwenye kiti cha hukumu cha Mungu, alafu matatizo yako yote yanayosemwa pale yaliyokufanya usiwe sawa na Mungu yanadondokea kwenye tule nini, tuvae nini, tunywe nini. Hizo ni basic requirement. Very, very basic, za chini kabisa. Akijua hilo, alijua vitu hivi katika kuvitafuta wengi vimewafarakanisha na Mungu. Maana yake ni kwamba ndio maana hajasema msivitafute, amesema msisumbuke mkisema. Kuvitafuta unaweza kuendelea kuvitafuta, lakini hiyo kengele ikae kichwani kwako kwamba vitu hivi katika mchakato wa kuvitafuta kwake visinikosanishe kuwa sawa na Mungu. Mstari wa 32, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Maana nyingine, that is not a new thing, ni kitu cha kawaida. Lakini kwa nini amewarifaa mataifa hapa? Kwa sababu wao hawa, mwanzo alisema msisumbuke, isiwasumbue kiasi cha. Alikuwa anarifaa hawa mataifa. Mataifa ndo ambao wana uwezo hata wa kumuua mtu ili apate pesa. Binti aliyeko chuo kikuu yuko radhi kufanya chochote ili apate iPhone. Aliondoka nyumbani na Tecno, anarudi na iPhone. Akiwa nyumbani anaificha, anaiweka kwenye sanduku, anatumia iPhone. Akitoka tu anawasha iPhone yake, anaondoka aende mjini. Yuko radhi kufanya chochote. Lakini mbaya zaidi, binti huyu ameokoka. Maana yake ni kwamba amechagua kati ya kutokuwa sawa na Mungu na iPhone. Yeye amechagua iPhone. Njaa na kiu ndani yake ya kuwa sawa na Mungu imeliwa na iPhone. Ndio maana anasema kwa maana hayo yote, kila neno lililotamkwa lina maana. Hajasema tu hayo, kasema hayo yote mataifa huyatafuta. Na hao mataifa wanayatafutaje? Kwa njia yoyote ile inayowezekana.
Yoyote, ili mradi itatufanya tukipate kile kitu, si tunaweza kukipata tu kwa njia yoyote. Ilipoingia Januari mwaka huu, kuna wimbo mmoja ulitoka unaitwa huu ni mwaka wa kufosi. Unapigwa kila sehemu. Huu ni mwaka wa kufosi. Yaani kwa namna yoyote, kama unataka iPhone huu mwaka lazima ufosi mpaka uipate. Haijalishi inapatikana kwa njia gani na haijalishi inakukosti vipi katika hali yako ya uhusiano wako wewe na Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho Yesu alikisema, ukiachana na ishu ya mataifa kuvitafuta hivyo vitu, kwa hiyo sio jambo geni. Cha pili ambacho Yesu alisema ni kwamba kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. That is a comforting statement. Ni kauli ya kututuliza na kutufariji. Saa zingine tunakamatwa na mahitaji ya mwili, tunachanganyikiwa, ndio maana tunafata namna ya mataifa ya kuyatafuta. Tunasahau kwamba huyu Mungu tunayemwabudu, mbona anajua kama unahitaji hicho unachokitaka? Tafsiri nyingine ya mstari huu ni nini? Tafsiri yake, kama Baba yenu anajua kuwa mnahitaji, anao mpango wa kuwapa hayo mnayoyahitaji. Yeremia 11:29 au 29:11 ambayo inasema, for I know the plans I have for you, maana ninayajua mawazo ninayoyawazia. Ni ngapi? 29:11. Kwa maana ninajua mawazo ninayowawazia. Biblia ya Kiingereza inasema for I know the plans I have for you. Plans kwa Kiswahili ni mipango. Ukirifaa na mstari huu sasa, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua kuwa mnahitaji hayo yote, hajaishia hapo kuwa tu anajua, anasema mbona hata na mpango ninao. Upande wa huku yupo Mungu ambaye anajua hayo unayoyahitaji na mpango wa kukupatia anao. Upande wa huku uko wewe, na huu ni mwaka wa kufusi. Kwa nini? Vitu vya kwanza vinavyosumbua watu mpaka waende nje ni mahitaji. Kwa nini? Moja ya sababu wenye njaa na kiu ya haki hawawezi kuvumilia hata sekunde moja ya kutokuwa sawa na Mungu. Namba moja, kwa sababu wanajua Mungu anajua kuwa wanahitaji. Mungu anafahamu mahitaji yao. Lakini namba mbili, Mungu anao mpango tayari. Sasa kama Mungu anao mpango tayari, inatokea vipi Mungu ana mpango wako mkononi alafu wewe umekaa nje ya kutokuwa sawa na yeye? Katika hali ya kibinadamu ni kama vile ambavyo baba ana mpango na mtoto, tena hana hela na imemlazimu mpaka akakope hela benki ili aende kumlipia ada. Afu yule mtoto akatoroka nyumbani, ana mwezi hajaonekana. Yesu alitaka kutufikirisha kwa namna ya tofauti, kwa maana ya kutumia mfano wa njaa na kiu. Maana yake ni kwamba kwa jinsi Mungu anavyotupenda na vile ambavyo anafahamu hata hayo matatizo yetu, tena anao mpango mkononi. Kwa mtu anayefahamu kweli hiyo, hawezi kuvumilia kukaa hata dakika 5 akiwa sawa, hayuko sawa na Mungu. Na hiyo inatupeleka mstari wa 33.
Neno la Mungu nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Kule alizungumzia kiu na njaa ya haki, na hapa anazungumzia tena masuala ya haki. Bali, neno bali ni neno linaloonyesha mwendelezo.
Baada ya ile mistari tulioisoma, kwa Kiingereza inasema therefore au thereafter, au baada ya hayo sasa utafuteni kwanza ufalme wake. Lakini sio ufalme tu, akaongeza na haki yake. Kwa jinsi ambavyo tumesoma mstari huu, maana yake haki ni kuwa sawa na Mungu. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kutafuta ni kwanza tafuta kuwa sawa na Mungu. Baada ya hapo, kwa sababu tumesoma anasema Baba yenu anafahamu mnayahitaji hayo yote. Alafu tena tukasoma anayo plani tayari ya kuwapa hicho mnachohitaji. Ndio linapokuja kuingia neno hili, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ili uzidishiwe haya yote, kigezo cha kwanza tunautafuta ufalme. Na ufalme tunautafutaje? Kwa kuwa sawa na Mungu. Tukirudi kwenye mstari wetu, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana yake nyingine, tafsiri nyingine, ufalme tunautafutaje? Kwa kuhakikisha hatuwezi kuvumilia hata kidogo kuwa katika hali ya kutokuwa sawa na Mungu. Kwa sababu Mungu anayo plan au anao mpango wa kutuzidishia. Na ndio maana inatupeleka sasa kwenye mstari wetu ule, sehemu yake ya mwisho, ambayo inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana watashibishwa. Mstari huu wa huko imesema watazidishiwa. Zote zinabeba maana sawa. Ili ushibishwe, ili uzidishiwe, ni lazima uutafute ufalme wa Mungu kwa kuhakikisha una njaa na kiu ndani yako inayokufanya usiweze kuvumilia kabisa kuwa katika hali ya kutokuwa sawa na Mungu. Sema, Bwana Mungu, ninakushukuru kwa neno hili. Wewe unanijua na kunifahamu vizuri. Unaufahamu moyo wangu, unaifahamu nafsi yangu, unafahamu kiwango cha kiu na njaa yangu kwako. Pale nilipopungua, naomba unijaze, maana wewe umesema wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Njaa na kiu ya haki inajazwa na wewe. Nishibishwe na wewe, nishibishwe na maneno yako, nishibishwe kwa kuelewa mipango ulionayo juu yangu. Ee Yesu, naomba unisaidie.